Mheshimiwa, tunaendelea ofisi ya makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Segerea na mkoa mzima wa Dar es Salaam, naomba.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imebaini uharibifu wa mazingira ya mto Msimbazi unaofanywa na wananchi wanapofanya shughuli si za kilimo tu bali pia uchimbaji wa mchanga pamoja na maji machafu kwenye bonde la Msimbazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kifungu cha 1 sheria ya usimamizi wa mazingira namba 20 ya mwaka 2004, katika kuhakikisha kwamba wakulima wa mboga mboga pamoja na wadau wengine hawaharibu mazingira ya mto Msimbazi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano imeandaa programu maalumu za kuelimisha na kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya mwongozo wa mita 60 kwa lengo la kunusuru mazingira ya vyanzo vya maji ikiwemo mto Msimbazi. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC imeelimisha watendaji wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kuhamasisha wananchi wanaofanya shughuli za kimaendeleo kwenye bonde la mto Msimbazi kuzingatia kanuni na miongozo ya hifadhi za mazingira. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia mabalozi wa mazingira imeanza utekelezaji wa kampeni kabambe ya hifadhi na usafi wa mazingira, ambapo suala la hifadhi ya vyanzo vya maji ni moja ya eneo la kipaumbele katika kutekeleza kampeni hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.